Wokovu hutunzwa. Alafu kuna kitu nataka nikwambie katika maisha tunayoishi, kila hatua maishani mwako Mungu hakulazimishi kufanya jambo, lakini Mungu anangojeaga ukipiga hatua naye awepo kwenye hatua zako. That's why hata Mungu halazimishi mtu aokoke. Ingekuwa ni hivyo, Yesu angeingia kwa kila mtu, alafu watu waokoke wote duniani. Hata shetani angeokoka. Sema amina. Amen yako inanibo. Lakini Mungu anangojeaga mtu awe na hatua zake. Kuna kipimo Mungu alimwekea Bartimayo. Bartimayo kata alikuwa anapiga kelele anasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Si kwamba yeye peke yake ndiye alikuwa kipofu, walikuwepo wengi tu. Lakini yeye ndiye alisikia habari za Yesu na kaziamini, japo alikuwa hajaona. Sasa swali, kwa nini Yesu alikuwa na jamaa alikuwa anapiga kelele lakini Yesu amfuate? Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Anaenda tu. Yesu anaenda tu. Anapiga kelele Yesu mpaka wanafunzi wakasema, sasa wewe siwache kusumbua bwana. Si unaona huyu mtu ameenda. Yesu alipowaona wanamsimamisha, akamwambia mwacheni, mleteni aje kwangu. Yaani Yesu alikuwa anataka aone hatua zake. Kwa hivyo wakati alipopiga hatua akaamua hata ile bakuli la sadaka, hata zile nguo zilikuwa zimevaa zinamtega, akarusha zote huko. Akaamua kumfuata Yesu akiwa empty. Yaani maana yake, kwa maneno mengine, aliamua kuacha vyote amfuate Yesu. Vyote ni vitu vipi? Ni vitu ambavyo vinaweza vikamtega kwenye maisha yake asiweze kufikia wokovu wake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kwenye maisha ya wokovu uliokoka na kwa bahati mbaya sana bado unaishi duniani. Na dunia hii ina vikwazo, ina vizuizi vingi. Na tunaishi katika ulimwengu wa vita ambaye tuko na shetani. Shetani pia ako na jeshi lake. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ephesians chapter 6 from verse 10, utaona vile Biblia inasema kwamba tuvae silaha zote maana zinahesabika. Ukienda kule kwingine utaona ikisema kwamba tunashindana juu ya wafalme wenye mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya wapepo wabaya na watawala. Kwa hivyo shetani ako na serikali ambayo shughuli yake ni moja tu, ni kupigana na mwanadamu, especially aliyeokoka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kutunza wokovu, wokovu ujue ndio umebeba uponyaji, ndio umebeba blessings zako, ndio umebeba amani yako. Yaani wokovu ndio kila kitu maishani mwako. Unaposema unahitaji baraka, unahitaji kuombewa, unahitaji tu kubeba wokovu. Yaani ukisema nimeokoka na unamaanisha from your heart, automatically wewe ni mtu uliyebarikiwa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi ya Yesu pale msalabani ni kuturudisha kwenye kusudi la nani? La Mungu, kwamba hakutuumba tuishi kwenye malaana, hakutuumba tuishi kwenye mateso, no. Alituumba tuishi tukiwa tumebarikiwa na tukiwa tuna maisha ya umilele. Kwa sababu Yesu Mungu alikuwa hajatamka kifo before mwanadamu ametenda dhambi. Sema amina. Kwa hivyo kuna ile hatua uliyochukua ya kumfuata Kristo kwamba Bwana Yesu sasa ninakuja kwako. Ile bahati mbaya sana tulionayo ni kwamba watu wengi hawaendi kwa Yesu kwa sababu wanaenda kutubu. Wanaenda kwa Yesu kwa sababu wanataka Mungu afanye vitu. Kwa hivyo hata ukiwaambia ninatubu dhambi haitoki moyoni. Lakini kuna mtu ambaye amesikia injili ya toba, akaangalia vile ametenda dhambi na kaona kabisa kwamba hana mahusiano na Mungu, akaamua kuja kwa Kristo kuja kutubu dhambi. Ndio maana Yesu alipokuja nani? Yohana ambaye Biblia inasema kwamba yeye ndiye sauti iliye nyikani akilia kwamba tengenezeni njia ya nani? Ya Bwana. Alikuwa na sauti moja tu, tubuni maana siku ya Mungu inafanyaje? Inakaribia. The same Yesu alipokuja akasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hawakuwa wanahubiri injili nyingine. Hata tukisoma Biblia yote utaona watu wakiambiwa pokea, pokea. Hii sisi ni sisi tumepewa tu, yani tukutie moyo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka unisikilize. Uliposikia injili ukachukua hatua ya kwenda kumpa Yesu maisha.
Na kweli Yesu aliingia maishani mwako, na huenda alikuponya, huenda alikutoa kwenye umaskini, huenda aliponya, yani huenda kuna vitu Mungu alifanya maishani mwako unavijua wewe, kwa sababu Biblia inasema kwamba aliye na mwana lazima awe na ushuhuda, asiyekuwa na mwana hana. Huwezi kusema nina Yesu na una ushuhuda, hiyo haiwezekani. Biblia imekataa. Inasema kwenye kile kitabu cha, I think ni kitabu cha nini, First John chapter 5 verse 12. Hebu soma, I think ni hapo, kama si hapo basi. Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Aha.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5, mstari wa 12.
Nasema nini?
Yeye aliye na mwana ana huo uzima, asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima.
Aha. Aha. Yes, uzima ni ushuhuda huo, kwa sababu uzima ndio unabeba kila kitu kwenye maisha. Yaani ukipata uzima kwenye maisha yako, si uzima wa mwili, ni uzima kwenye ndoa, uzima kwenye biashara, uzima kwenye maisha yako ya kifamilia, everywhere. Sababu Mungu anapoachilia uzima, maana yake uzima umebeba baraka. Sema amina. Hebu soma ndio watu wanielewe kile ninachosema. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 30:19. Kuna kitu wapendwa nataka uelewe. Unaposema kwamba nimechagua uzima, umechagua blessing, umechagua amani, umechagua utajiri. Sema amina. Soma ndio watu wanielewe.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Nasema nini?
Nazishuhudia mbingu na nchi hivi leo kuwa nimekuwekea baraka na uzima
Nazishuhudia mbingu na nchi Mungu amekuwekea baraka na uzima, na laana na mauti.
na mauti.
Kwa hivyo ukiwa na laana, mauti iko ndani yako. Ukiwa na uzima, baraka ziko. Umenielewa lakini eh? Tumalizie hapa kitabu cha John chapter 10 verse 10. Ndio unielewe vizuri. Nataka nikupeleke kwenye somo vizuri uelewe. Kumbuka tunajifunza jinsi ya kutunza wokovu wako ama namna ya kutunza wokovu. Usije ukasema tu Mungu ndiye anajua, anaweza kanitunza. Kuna hatua zako za kukusaidia ili Mungu ahusike. Sema amina. Soma pastor.
Yohana 10 mstari wa 10.
Inasemaje?
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aha. Aha. Endelea.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Aha. Aha. Sikiliza. Kwa hivyo Yesu ndio uzima. Ukimpata Kristo umepata uzima, maana yeye amekuja na uzima. Kwa hivyo ukimchagua Yesu umechagua uzima, umechagua baraka, umechagua amani, umechagua furaha. Sema amina. Sasa unapokuwa umekuja kwa Kristo, kuna vitu Mungu anafanya. Kuna kitu kinachoitwa maintenance, ku maintain, kulinda kile ambacho Mungu alikupa. Na wokovu ni kitu cha thamani sana kuliko vitu vyote, kwa sababu hivi vitu vyote viko ndani ya wokovu. Sema amina. Uponyaji uko ndani ya nini? Uponyaji uko ndani ya nini? Utajiri uko ndani ya nini? Furaha iko ndani ya nini? Amani iko ndani ya nini? Kwa hivyo unapobeba wokovu ni kapu ambalo limebeba vitu vyote. Sema amina. Sasa lazima kufanya maintenance, yaani kusimamisha, kulinda ama kutunza ule wokovu ambao Mungu alikupa. Sasa utautunzaje? Number one, lazima wewe mwenyewe ujitoe kama dhabihu kwa mwili wako, ujisacrifice kwa Mungu. Sema amina. Amen yako iko chini. Sadaka ya kwanza unahitaji kutoa kwenye maisha yako si fedha, si mali ulizonazo. Maana kama ni mali hata majambazi wanatoa. Kuna watu wanatoa pa 10% na hawajaokoka. Sema amina. Kuna watu wanatoa fedha zao nyingi, saa zile sisi wachungaji tunatumia pesa mpaka na watu ambao labda pengine ni majambazi, hatuwajui. Na sisi hatuwezi kujifanya ni watakatifu sana tuzikatae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutoa, hata ambao hawamjui Mungu huwa wanatoa.
Sasa nataka uelewe namna gani ambavyo unaweza kutunza wokovu wako. Sadaka yako ya kwanza iwe ni mwili wako, kwa sababu kujisacrifice ni kule kujikataa. Kama mimi sio mimi, kuna mwingine yuko ambaye ndio ananiongoza, ambaye ni Kristo. Yesu akaambia wanafunzi wake, anayeipenda nafsi yake ataiangamiza, lakini anayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu huyo ataisalimisha. Maana yake anayejipenda, labda pengine akabeba ndugu zake, umefanya maamuzi. Kwa hivyo hata swala la kwenda mbinguni ni maamuzi, sio Mungu atakuamulia, ni wewe utaamua. Kama ingekuwa ni Mungu atakuamulia, hakuna haja tujahubiri. Tunahubiri kwa nini? Ndio watu wafanye maamuzi. Sema amina. Unajua kwa nini Mungu anafanya maamuzi? Anataka ufanye maamuzi. Alikuumba akakupa nafsi, akakupa akili, akakupa roho. Kwa hivyo kuna Mungu abebi mzigo wako, ni wewe utafanya maamuzi. The more unapofanya maamuzi ndio anakuja kwako. Ndio maana wakati tunasema njoo, wangapi wataka kuokoka, wakati unapokuja na Yesu anakuwa karibu. Lakini wakati hawajaja Yesu ana time na wao. Sasa wakati anaposema Bwana Yesu nakupokea, Yesu anaingia. Sema amina. Umeelewa eh? Na si maneno, maana Mungu angalii maneno, anaangalia moyo. Maana kuna mtu anasema ninakupokea Yesu, kuna kitu kimemsisimsha fulani, kuna kitu fulani amekiona kikamvutia, lakini si kwamba nakuja.